Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika fani ya fiziai al-Quran, kwa maana maarifa ya sayansi ya Quran. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka siku ya leo tunakwenda kutazama al-usbuu sadisu, kwa maana wiki ya sita biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yani baada ya kutunga ujauzito. Je, ujauzito unapofika katika wiki ya sita, Allah subhanahu wa ta'ala anafanya nini katika ule ujauzito unapofika katika wiki ya sita? Hili ndiyo jambo la msingi na ndiyo tafsiri ya aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema waqad khalaqakum atwaran, hakika yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumba mkipita katika hatua za aina mbalimbali biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah,
La ilaha illa Allah.
tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Na ni muhimu sana biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala, jitahidini sana mnapokuwa darasani na mnasoma, msiishie katika marhalatul ula, msiishie katika baleghe ya kwanza, kwa sababu ukiishia katika baleghe ya kwanza utaleta fujo duniani. Tunakwenda sawa? Al-Imamu Shafi'i anasema baleghe ya kwanza ni nini? Baleghe ya kwanza, ambaye anasoma katika baleghe ya kwanza, kwa maana nasari, dhanna annahu a'lamu nnasi, ataleta dhana ya kwamba mtu huyo tayari kaisha kuwa ni mjuzi kuliko mtu mwingine yoyote. Fayazidu inkaruhu, na kupinga kwake kutazidi.
Sawa. Walam yaqbal illa ma yuwafiqu lahu, sawa, na wala hatakubali la mtu yoyote isipokuwa atakuwa anakubali yale yanayofikiana na yeye mwenyewe. Sasa ukiona hivyo ujue upo katika baleghe ya kwanza ambayo inaitwa baleghe ya nini? Ya nasari, ambayo msiwe hivyo katika hali za namna hiyo, sawa, kwa sababu anasema arifta shay'a wa ghabat anka ashya, inawezekana umejua kidogo sana, lakini kuna vingi sana vinakuhitaji unyenyekevu ili uweze kuvivuna biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nakwenda sawa? Katika ilmu lazima kuwe na upole, katika ilmu lazima kuwe na adabu, katika ilmu lazima kuwe na hikma, katika ilmu lazima kuwe na nidhamu. Ukijiona wewe kwa maana unasema mimi nina ilmu alafu adabu huna, mimi nina ilmu nidhamu huna, mimi nina ilmu akhlaqi tabia njema huna, basi jua wewe ni katika wale waliosemwa na al-Imamu Shafi'i, unadhani unajua kuliko watu wote. Ukisikia unadhani, maana yake unakuwa na ilmu yenyewe, maana yake unajidanganya wewe mwenyewe kwamba unajua sana kuliko mtu mwingine yoyote. Na ukitaka kulijua kwamba huyu yupo katika marhala hiyo, kwa maana katika balighi namba moja, kwanza anakuwa anahisi anajua kuliko mtu mwingine yoyote. Hili jambo la kwanza. Jambo la pili, alama ya pili kwa mujibu wa Imamu Shafi'i, fayazidu inkaruhu, kupinga kwake kunakuwa kwingi. Kwa ukimwona tu mtu anapinga pinga sana, jua kabisa balighi ya nasari hii ndio ambayo inafanyaje, na huyo huwezi kumweka sawa hata iweje, hata iweje. Wa namna hiyo ni kumpotezea, kuachana naye, ateme nyongo mpaka nyongo ishe, kama umuoni vile katika hali za namna hiyo. Tunaona sawa? Alama ya tatu ya kumjua mtu katika balighi ya nasari ni nini we mzee? Alama ya tatu, walam yaqbal illa muwafiqan lahu, na wala hakubali la mtu yoyote, bali yeye anakubali yale yanayowafikiana na udogo wa akili yake. Ndio utaona yuko hivyo, kila mtu atakuwa anamuona hajui, kila jambo yeye atakuwa ni mtu wa kupinga, na hakuna jambo atakalolikubali ila ni lile ambalo linakwenda sambamba na udogo wa akili yake. Basi jua huyo yupo katika baleghe ya nasari. Tunaona sawa mzee? Kwa hiyo msiwe hivyo nyinyi, sawa. Akipanda akaenda katika baleghe ya primary, anaanza kubaini kwamba kuna vitu mimi sijui, sawa. Akitoka primary akahama akaenda secondary, pale sasa anapata kujua kwamba nimejua mengi na kuna mengi zaidi ambayo sikuyajua. Hii sasa inamfanya anakuwa mutawadhi, anakuwa mnyenyekevu. Ukiona mtu anakuwa namna hali ya namna, jua huyu yupo katika marhala fulani ya ilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nakwenda sawa? Kwa hiyo biidhnillah leo tunakwenda kutazama al-usbuu sadisu, kwa maana wiki ya ngapi? Ya sita, baada ya kutunga ujauzito. Waqad khalaqakum atwaran, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala amewaumbeni nyinyi wanadamu mkipita katika hatua mbali mbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nakwenda sawa? Wa huwa al-usbuu thani, nayo hii ni wiki ya ngapi? Ya pili. Sawa, ni wiki ya pili min shahri thani, katika mwezi wa ngapi? Wa pili. Tunakwenda sawa? Yani wiki ya pili katika mwezi wa pili wa ujauzito ni sawa na wiki ya sita katika mawiki yanayohesabiwa katika ujauzito biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Haithu yanmu ljaninu bisura, hapa ujauzito huwa unakuwa kwa haraka. Yani wiki ya sita ya ujauzito, katika hatua hii ujauzito huwa unakuwa kwa haraka kabisa. Fi hadhihi almarhalati, katika marhala hii ujauzito huwa unakuwa haraka haraka katika wiki ya sita. Tunakwenda sawa? Liyasbaha aqrab ila janini linsan, ili kadhalika iweze kujitengeneza rasmi maumbo ambayo maumbo hayo yanayofanana kabisa na nani? Na mwanadamu katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Wayaksuru dhambu, Na katika wiki ya sita mkia unaanza kupungua urefu. Si tulikwambieni ya kwamba mwanadamu akiwa anaumbwa ndani ya tumbo la mama anakuwa na nini? Na mkia. Tunaenda sawa? We mzee unakuwa na mkia kule tumboni. Lakini jinsi amba unapofika katika kuanzia wiki ya ngapi? Ya sita, mkia unapungua urefu, unapungua pungua katika hali za namna hiyo. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Kwa hiyo nyote na wale ambao wanatusikiliza hapa walikuwa na mikia. Semeni la ilaha illa Allah. Huyo ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu. Sasa umeenda wapi mkia? Tutakuja kusema hapa biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mkiwaona wale ng'ombe, mbuzi ni wanayo mikia, basi na we pia ulikuwa na mkia katika tumbo la mama. Mtu anashangaa, mkia ndio mkia. Sawa? Kwa hiyo wayaksuru dhambu, na mkia utafanyaje? Utapungua kidogo kidogo, fi hadhihi almarhala, katika hatua hii ya wiki ya sita ya ujauzito, wakati mtu akiwa ndani ya tumbo la mama. Sasa mkia unaenda unapungua. Walidha, na kwa sababu hiyo, fa innahu fi hadhihi almarhalati yutlaqu ala aljanini alismi, la katika hali, kwa hali hiyo basi katika hatua hii sasa ya wiki ya ngapi? Ya sita ya ujauzito ukiwa ndani ya tumbo la mama, yutlaqu ala aljanini alinsan ismun, huitwa ule ujauzito ulio katika tumbo la mwanadamu, huitwa ujauzito wa mwanadamu katika hatua hii ismu, huitwa jina la fetus au fetus. Sawa, huitwa katika jina la hali ya namna hiyo. Nini maana yake? Wa huwa ismun, nalo ni jina, janini linsani, la ujauzito wa nani? Wa mwanadamu. Haitiwi jina hilo nani? Ujauzito wa mbwa, si mbuzi, hawaitwi hivyo. Huu ni ujauzito wa mwanadamu ndio unaitwa katika hali za namna hii. Tunakwenda sawa? Duna ghairihi min alhayawanati, kinyume cha wengine miongoni mwa wanyama. Wanyama ujauzito wao na majina yao, lakini mwanadamu ujauzito wake una jina lake. Na Mwenyezi Mungu anasema tumemkirimu mwana Adam, walaqad karramna bani Adama, hakika tumempa ikram za hali ya juu nani? Huyu mwanadamu. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha
Kwa hiyo jina hili linakwenda sambamba na mwanadamu, duna ghairihi min alhayawanati alfiqriya, tofauti na wanyama wengine, hata kama wana alfaqri. Alfaqri ni uti wa mgongo, sawa, katika hali za namna hiyo. Awila baini, au wenye mfupa ule tunaita nini, ule mfupa wa kati, kama vile mgebuka vile, si ana mfupa wa katikati ule ambao yanbani alaihi aljismu, ambao mwili wake ndio unajengewa kutokana na ule mfupa wa kati katika hali za namna hiyo. Tunaona sawa? Waqad takunu nihayatu hadha alusbu'i, lakini kadhalika na wakati fulani inawezekana ikawa mwisho wa wiki hii, kwa maana mwisho wa wiki ya ngapi? Ya sita ya ujauzito. Basi inakuwa ni nini? Bidayatu marhalati almudgha, inakuwa ndio mwanzo wa marhala ya mudghati almukhallaqa, kwa maana mwanzo wa kile kijinyama sasa kinachoumbwa na kupewa maumbile na kuwa hai sasa katika hali za namna hiyo. Tunaona sawa? Wiki ya sita ndio wiki ambapo panaanza sasa ile kinachoitwa almudghatul mukhallaqa, kwa maana kinyama sasa kinachopewa maumbile na sura halisi katika hali za namna hiyo. Tunaona vizuri eh? Tunafahamiana eh? Watatakamalu a'dha'ul jihazi alasabi, na katika wiki hii ya sita ndipo wiki ambayo bila shaka ukamilika sistimu nzima ya mishipa sasa inakamilishwa sistimu yote ya mishipa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Watabda ulkila, na hapa sasa huanza kutengenezwa alkila, figo. Tunaona sawa? Figo sasa hapo ndo zinatengenezwa na Allah. Wiki ya ngapi? Wiki ya sita ndo Mwenyezi Mungu anakutengenezea figo wewe mwanadamu ukiwa ndani ya tumbo la mama. Tusemeni la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Walkabid, na ini linakaa vizuri katika mustawa wake. Walmaida, na tumbo la chakula. Utumbo sasa unatengenezwa hapo katika wiki ya ngapi? Ya sita. Bilharaka, na vyote vinaanza kufanya kazi. Wanishat, na vinaanza kuwa na nishati sasa. Tunakwenda sawa? Huyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya hayo.
Wakati sisi tukiwa ndani ya matumbo ya mama zetu katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ukitazama haya kwa ufasaha wa hali ya juu, unabaini kabisa ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, na bila shaka unabaini utukufu wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Kwa hiyo wiki ya sita ndio figo zinafanyaje? Zinatengenezwa, ini linawekwa sawa sawa, tumbo la chakula, vyote hivi vinaanza bilharaka, vinaanza sasa kufanya ile kazi yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na nishati nazo zinaanza kuwa sasa zinafanya kazi yake. Manake mishipa tayari ishakuwa sawa, tayari ipo tayari kwa ajili ya kupokea umeme, lakini kadhalika na vile vinavyohitajika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Manil fa'il? Allah. Nani anayafanya haya? Hakuna mwingine isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, ukiyajua haya bila shaka utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaba annari. Tutasema ya Rabbi, haujaumba haya yanayosimuliwa hapa kwa mchezo au kwa ubatili. Ya Rabbi, tunakuomba tulinde na utunusuru kutokana na adhabu ya moto mkali. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Kwa hiyo hizi zote ni katika ile aya Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqad khalaqakum atwaran, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala amekuumbeni katika hatua kwenda hatua biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hivyo ukimwona mtu sasa anakuambia hayo yanayosemwa, tunataka tumuone al-Imamu Tabari, tunataka tumuone al-Imamu al-Qurtubi, tunataka tumuone Ibnu Kathiri. Kama Ibnu Kathiri hakuyasema hayo, basi hayo ni uongo. Jua kabisa huyo ni mtu aliochelewa sana katika maarifa ya kiilmu, kachelewa. Lakini bahati mbaya, pamoja na kuchelewa kwake, bado anahisi aliwahi. Shida ndio iko hapo. Kwa hiyo hilo ni tatizo eh? Sawa. Wanasema katika maajabu ni pale ambapo mtu anapotaka dalili ya mchana, yaani mchana akauona, alafu anataka dalili, ni nini kitatujulisha kama huu ndo mchana? Yaani mtu anataka dalili ya mchana, wewe unamuelewa huyo mtu? Si saa hizi, yani si unaona jinsi ilivyo, alafu anakuambia nipe dalili kama huu ndo mchana wenyewe, nipe dalili. Huyo unamuelewa kweli? Anatafuta dalili apewe ya mchana. Anakuwa kweli huyo ni zaidi ya mwenda wazimu au zaidi ya chizi. Mwenyezi Mungu atufanyie sahali insha Allah. Mwenyezi Mungu atufanyie kheri insha Allah. Kwa hiyo tuyasome haya kwa kuyafahamu na kuyaelewa. Mwenyezi Mungu atufungulie ufahamu wetu. Mwenyezi Mungu atujalie neema tufahamu katika ufahamu tuna uliokuwa bora kabisa unaomridhi yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila siku ndugu zangu, mjitahidi sana. Kuna tafiti zinaendelea katika kutafiti maneno ya Mwenyezi Mungu, na zipo tafiti zinaendelea katika kutafiti maneno ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo kila siku watu wanazidi kuvumbua makubwa katika yaliyosemwa ndani ya Qur'ani na pia yaliyosemwa na Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mara nyingi sana huwa tunataka kutoa mifano. Mtume alipoulizwa na sahaba wake ausini, akamwambia ausini ya Rasulallah, nipe wasia, niusie. Mtume alimwambia nini? La taghdab, usikasirike. Sasa hapa watu wengi sana walijua tu Mtume anakataza hasira kwa sababu ukikasirika utapigana. Alikuwa anakataza asipigane. Lakini wakati al-usuru zilipokuwa zikiendelea, jinsi zama zinavyozidi kuendelea, teknolojia inakuwa, watu sasa wamebaini kumbe haya maneno machache ya Bwana Mtume Muhammad yalikuwa yamebeba ilmu kubwa.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa nini wakaja kubaini? Ili mtu akasirike inatakiwa aone au asikie au ahisi au aguse au anuse au aonje. Ni zile hamsul khawas, sawa? Kwa maana ni zile milango mitano ya ufahamu kwa mwanadamu. Moja kati ya hizo au yote ikitumika, ndio mtu anaweza kuchukia au kupenda. Tunakwenda sawa? Kwa mfano, umesikia maneno ambayo yanakuudhi, mjinga nini wewe? Hili ni neno ambalo umefanya nini? Umelisikia. Ukishalisikia lile neno linatengeneza nishati, ujue.
Katika mwili wako. Nishati hii inachofanya, inafanya vitu vinavyoitwa taaziz katika sehemu inaitwa alghuddatul kadhariya au alghuddatul kadhriya. Hii inapatikana juu ya figo. Katika figo yako kwa juu hapa ndo kuna kasehemu kanaitwa alghuddatu alkadhariya au alghuddatul kadhriya. Tunaona sawa? Sasa hii taazizi inafanya nini? Inapelekea hakaka kakatezi kanaitwa alkadhriya au alkadhariya, kanatema aina ya homoni inaitwa aladrenalin. Tunaelewana vizuri eh? Mtume anasema usikasirike, watu wakajua akasema tu, kumbe kamaanisha. Kwa maana ndani ya hii hasira kuna vitu vingi vinaweza vikajitokeza katika, tena vinaanza katika mwili wa huyo anayekasirika katika hali za namna hiyo. Tunaona sawa? Kwa hiyo ile al-adrenalin inatonea katika damu. Pap, ikitonea tu katika damu inabadili mfumo wa damu. Ghafla damu inaanza kuwa inatembea kwa kasi sana, mapigo ya moyo yanapanda, macho yanakuwa mekundu, ndio hasira sasa inakuwa imesimama. Wakati huo kuna vitu vinavyoitwa al-usbunat neurons, ambazo hizi sasa ndio huwa zinapeleka taarifa katika ubongo au kupeleka amri kutoka katika ubongo kuja katika mwili, katika viungo vya mwili, katika hali za namna hiyo. Sasa zinagandamana kwa wingi sana kupeleka taarifa ya tusi na taarifa ya mfumo wa namna damu inavyokwenda kwa kasi katika ubongo wa mwanadamu. Kwa hiyo kunatokea vitu vinavyoitwa atarakumul usbunat, kwa maana kufanya nini? Kugandamana au kuwa na jamu katika ile nini, njia za ile al-usbunat inayopelekwa katika sehemu ya nini, ya ubongo. Kwa sasa kule katika ubongo inakuwa haiendi vizuri kwa sababu kuna jamu, kuna foleni. Kwa mazingira kama hayo sasa, we mwanadamu unashindwa kuimiliki nafsi, unafanya matukio ya ovyo ovyo. Kwa sababu gani? Tafsiri tena ya ubongo haifasiri tena vizuri, kwa sababu taarifa zinakwenda nusu nusu. Kwa mazingira hayo sasa ndio unafanya matukio ya ovyo ovyo. Baadaye ukiulizwa kwa nini ulifanya, wewe mwenyewe unakaa unaona, kwa nini nilipigana pale? Si ningemwacha tuende zake na mimi nikafanya shughuli zangu. Hamjawahi kuona matukio ya namna hiyo? Tusemeni la ilaha illa Allah. Sasa watu wanatafiti maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Wewe unakalia kula ugali na pweza, alafu unasoma vitabu vyenyewe vya kugugogugo, alafu tayari wewe unakuwa una maarifa kuliko waliokaa darasani. Basi Uislamu umekuwa unadanganya tena. Kama elimu ndio hiyo. Elimu inatakiwa watu wakae wafanye tafiti za sasa. Hapa pakabainika hivyo we mzee. Kwa maana kumbe katika Huddatul Kadhiriya, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam aya aliyajuaje? Ndio wanaofanya tafiti wanakuja kubaini ya kwamba huyu ni mtume wa kweli, na kweli kabisa huyu katumwa na aliyoumba mbingu na ardhi na aliowaumba hao wanadamu. Kwa nini? Kwa sababu mbona anasema maneno ambayo yanakwenda sambamba na maalumati ya huyu mwanadamu namna ilivyo, na hakukuwa na vyombo kwa microscope labda za kupima na nini na nini, hakukuwa na hivyo. Bila shaka huyu kaambiwa haya na yule anayemjua huyu aliyemuumba nje ndani, katika hali za namna hiyo. Tusemeni la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Unakosa kutembea kwa amani na kifua mbele ukiwa wewe ni Muislamu. Asala taghdab, usikasirike. Sawa? Kumbe Mtume alikuwa analinda afya ya anayekasirika kwanza kabla ya mengine. Sawa? Kwa hiyo watu wakatafiti wakakuta hasira inaanzia hapo katika al-adrenalin, katika nini, al-ghuddatul kadhariya ambayo iko juu ya figo zako. Sasa inatakiwa ufanye nini? Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema miongoni mwa watu waumini waliokuwa wa kweli ni wale alkadhimina alghaidha, ni wale ambao wanaoficha au wanameza hasira. Sio wakasiriki, ieleweke vizuri. Kukasirika kuwa haukasiriki au hauchukii kabisa haitokei, bali inawezekana ukawa unachukia au unakasirika, lakini una uwezo wa kumeza zile hasira zako, kwa maana vitu vinavyoitwa atajahul, kupuuzilia mbali. Ukiwa na uwezo wa tajahul, wewe umefaulu. Sio laisa kullu ma yu'lam yuqalu, sio kila kinachojulikana kisemwe tu. Vingine unaweza ukajua ukajikalia zako kimya. Sawa, sio kila kitu uonyeshe wewe tu.
Vingine unaweza ukajua lakini ukajikalia zako kimya. Ndio utaratibu wa mambo jinsi ulivyo katika masala ya kiilmu. Kwa hiyo maneno ya Mtume yanataka tafiti, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanataka tafiti. Ndio mambo jinsi yalivyo. Na tafiti maana yake ni wewe kupata njia kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe au kwa Bwana Mtume au kutoka katika aqwalul ulama, kauli zile za wana wa vioni. Kauli zao zinaweza kukupa njia ya wewe kufanya tafiti zako vizuri kabisa. Sasa ukitaka mpaka awe kasema yeye, wewe ni uko nyuma sana katika taratibu za kimaarifa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na kila tunayoyakusudia yaende vile tunavyokusudia. Na mwisho kabisa niseme, ya Rabbi, tunakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, haya tunayoyafanya Mola wetu, ikiwa tunapata thawabu, ya Rabbi tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.